Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Akitoa salamu za shukurani kwa niaba ya familia Mdee, mbali na kuwashukuru wote waliokimbilia wakati wa ugonjwa na hata alipofariki mama yao, pia ameeleza namna mama yake alivyompenda Rais Samia Suluhu Hassan licha ya kuwa alikuwa mwanachama wa Chadema. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa Rais Samia, mtamfikishia salamu kwa kutufariji mimi na oppositions, yani upinzani, na sidhani kuwa CCM na wajua, japokuwa wazazi wangu hao wote ni makada wa CCM, nadhani mnanielewa. Lakini mimi ndiye nilimfanya mama yangu akawa mpinzani mpaka anafariki, ni mwanachama wa Chadema, lakini mama yangu pamoja na kuwa mwanachama wa Chadema alimpenda kweli kweli Rais Samia, na ilifikia kipindi tukiwa tunatetea pale ambapo siasa anasema aha, usinigusie. Na alipokuja kumtembelea mama hospitalini, kama mlifuatilia zile klipu, alisema amekuja sasa nitapona, naomba mnifikishie salamu. Halima pia amemshukuru Spika Tulia kwa namna alivyomkimbilia kwa kipindi chote na hata kumwandaa kisaikolojia. Nitakuwa mtovu wa nidhamu nisipomshukuru kiongozi wetu. Alijitahidi na ilifika mahali aliniita ukaanza kuniambia kisaikolojia kwamba ni ngumu kupokea, lakini lazima nianze kujiandaa kisaikolojia kwamba mama yako unayempenda sana iko siku ataondoka na lazima uwe na imara. Nikishukuru sana kiongozi wangu. Pia amewashukuru viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Dr. Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kushiriki kwa hiari na mali tangu mama yake anaugua hadi umauti ulipofika. Sasa vijembe vya CCM vikaanzia hapa. Akizungumza katibu wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini Ramadhani Mahanju amemkaribisha Halima Mdee CCM, kauli ambayo inaonekana kutopokelewa vizuri na waombolezaji. Sasa dadangu Halima Mdee, kwa sababu huko kwingine hakueleweki, njoo huku. Baada ya kauli hiyo, aliposimama naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu akasema CCM watamuota sana Halima Mdee. Baba Paroko, kuna jambo limechokozwa lakini limeshajibiwa, eti anafanana na huko, aliuliza Mwalimu na akujibiwa na waombolezaji hapana, kisha kusema hafanani basi watamuota sana. Akizungumzia marehemu Mwalimu amesema alikuwa mama mwenye upendo aliyejaribu na kuwafariji na kuwaombea katika magumu yote yaliyokuwa akiyapitia pindi akiwa Chadema pamoja, na kwamba tunaungana na tunaunganishwa naye na binti yake Halima Mdee, lakini bado mama anajipambanua kwa nafasi yake kama mzazi. Hakisha tulimpenda sana na leo tunaposherekea maisha yake, namuomba sana dada yangu Halima Mdee na Profesa Mdee muendelee kuwa karibu na sisi na sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi. Amesema tupunguze chuki, uhasama, ubinafsi, choyo na tuongeze upendo na kuwatawaliwa na roho ya furaha ili kuleta amani na furaha kwa wenzetu na tuwe na sehemu ya kuchangia maisha yetu. Naibu Waziri TAMISEMI Festo Dugange akitoa salamu amesema walipokea msiba huo kwa masikitiko makubwa na kwamba marehemu ameacha alama kupitia watoto wake. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea kule kwenye msiba wa mama yake Halima Mdee mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na vijembe vizito kati ya CCM na Chadema, huku kila mmoja akimtupia kijembe mwenzake kuhusiana na namna ambavyo wanatamani kuona Halima Mdee basi anarejea moja kwa moja kupitia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wengine wakisema kwamba karibu katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa hii imekuwa ni migongano mikubwa na mizito kupitia kwenye msiba huu, ikiwa walio wengi pia wameendelea kushangaa kuhusiana na namna ambavyo CCM wameendelea kuweza kutukana ama kuweza kumkaribisha na kuweza kutupia vijembe sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku kila mmoja akiweza kuhakikisha basi anaweza kumdhihaki mwenzake. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yametokea hii leo mara baada ya kuweza kuhakikisha mama wa Halima Mdee anapumzishwa sehemu ambayo itakuwa ni ya kwake maisha yake yote ambayo kwa hapa duniani alishayamaliza.
Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Samuel Mahanyu, ni katibu wa CCM wilaya Moshi Vijijini. Nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu Patrick Boisafi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tulipokea taarifa msiba huu kwa masikitiko. Hivyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapa pole wafiwa wote, familia ya Profesa Mdee pamoja na Mheshimiwa Halima Mdee. Sasa kwa sababu na mimi ni mwanasiasa sina mengi, mara kwa mara tunakuja hapa kufanya siasa. Na ukija maeneo haya ukisema ni kwa Halima Mdee watu wanakuambia ni wa upinzani, lakini wana CCM wanakuambia hapa tuna kada yetu mwenzetu ambao ni Profesa Mdee. Kwa hiyo mzee, tunakushukuru sana. Sasa dada yangu Halima, kwa sababu kule kwingine hakueleweki na Mama Samia amefanya shughuli nyingi, akiwa pamoja amekuja kumwangalia mama, na leo viongozi wamekuja. Karibu tuungane kwa pamoja tumsaidie Mama Samia.
Heshima kubwa sana nimkaribishe naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar, ndugu yetu Salum Mwalimu. Karibu sana naibu katibu mkuu.
Kiongozi wetu Padri Baba Paroko, kuna jambo limechokozwa lakini lishajibiwa. Eti anafanana na huko? Anafanana na huko? Hafanani eh? Basi watamuota sana. Ninawashukuru.
Salamu zangu zina sura mbili, moja ni ama sura tatu. Moja kama Tulia nilivyoitwa hapa leo, lakini nyingine ni kama spika. Kwa hivyo wabunge hapa wako wengi kwa kweli. Hebu wote wasimame kwa pamoja, waheshimiwa wabunge. Wabunge wote hawa kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika ili, kila mmoja kwa ngazi tofauti, lakini wameshirikiana vizuri. Kwa hivyo ninawashukuru waheshimiwa kwa kuendelea kuwa pamoja na mbunge mwenzetu. Asanteni sana. Sasa kwa sababu ya mazingira hayo, yuko mbunge mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakupata nafasi ya kutambulishwa, Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa naona kuna wabunge wanacheka, lakini ni mbunge wa Chadema, ila yeye sio sehemu ya wale wabunge 19. Sasa jina lolote watakaloitwa, nadhani wale waliokuwa wanawaita jina hilo wamemsikia Baba Askofu Shoo. Maana ningesema mimi wangesema huyu naye ni mwanasiasa, kwanza yeye ndo amewashikilia bungeni. Mmemsikia hapa naibu katibu mkuu amesema maneno mazuri kabisa kuhusu wabunge hawa kupitia kwa msiba huu, kupitia kwa Mheshimiwa Halima. Amesema maneno mujarabu kabisa. Kwa hivyo sio spika amewashikilia jamani. Hawa bado ni wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.